Bro, how are you? Where are you from?
Habari yako kaka, umetokea wapi?
Elburu.
Ninaona silaha ya uchawi iliyotumwa kwako kwa njia ya ndoto.
I see
Na baada ya hii silaha mambo yako mengi ilivurugika.
a sorcery that was sent in dreams. After that weapon,
Kweli kabisa.
Unanifahamu?
everything of yours.
Hapana.
Baada ya hii silaha ulimuota nyoka.
After that weapon, you dreamt of a snake.
Ulimuota
You dreamt of a
Nyoka.
nyoka, na wakati huo ulikuwa na mwanga mzuri sana wa maisha.
snake. And that time you had a bright light of life.
Sawa. Sawa sawa.
Ulikuwa na mwanga
You had a bright
Wa maisha.
wa maisha.
light in life.
Ulitumiwa nyoka kichawi,
They sent a snake in a sorcery way, and they've released poison.
akaachia sumu kwenye miguu yako. Na tangu wakati huo mpaka leo
Ever since till now,
kila kitu kimevurugwa.
everything has fallen down.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Waheshimu watu waliokutangulia.
Honor those who are before you.
Waheshimu
Watu walionitangulia.
Honor those who are ahead of you.
watu waliokutangulia, kwa sababu kilichompa nguvu adui wako ni maneno ya watu waliokutangulia.
Because what has given your enemy power are the words of the people who are ahead of you.
Kwa sababu ulikuwa na heruka na panchi kubwa ya maisha na ulijiamini katika uhalisia wako.
Because you had a great way of life and you believed in your reality.
Unaelewa vizuri
Do you understand?
Sawa sawa.
eh? Tutazungumza zaidi, lakini heshimu watu walio.
We'll talk more about
Ukimwona mtu amekutangulia kwa kitu chochote, heshimu.
honor your elders. When you see an elder or someone who's ahead of you
Sawa eh?
Sawa.
in anything, just honor them.
Ili adui asijipatie sababu tena. Baada ya siku 7 miguu yako itakuwa mpya na utukufu wa Bwana utaanza kuona.
After 7 days, your feet will be fresh.
Na tangu sasa anza kujitenga na marafiki wa ovyo, kwa sababu utukufu wako unarudi.
And from now on, separate yourself from friends, because
Sawa sawa.
Sawa?